Mwanadada GIGY Money amefunguka na kudai ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mwanasheria na si mwanamuziki kama ilivyo sasa. GIGY Money alifunguka hayo wakati akihojiwa na Millard Ayo katika mahojiano maalum, na akawa amesema kwamba tangu akiwa mdogo, kutokana na kuwa na uwezo wa kumsimamia mtu katika ukweli bila kuyumbishwa, na ndio ilikuwa sababu ilikuwa inampelekea yeye aweze kuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanasheria baadaye, aweze kusimamia haki za watu, lakini pia na kuwatetea wale ambao ni wanyonge. Lakini kwa alichokisema GIGY Money, amesema kwamba nilikuwa napenda sana sheria, sema sikusoma sana na nilishia kidato cha pili, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuja kusimamia watu kupata haki zao. Mambo ya mziki nimeyavamia tu. Mwisho wa kunukuu maneno ya GIGY Money. Na GIGY Money hivi sasa ana mtoto mmoja ambaye ni kama sababu ambayo imepelekea GIGY Money aweze kujirekebisha tabia zake, tabia za kudanga, lakini pia na kufanya vitendo ambavyo vilikuwa sio vya kimaadili kwenye mitandao ya kijamii. Hivi sasa ameweza pia yeye mwenyewe kufunguka na kusema kwamba hahitaji kuona mwanaye akipitia hatua alizozipitia yeye mpaka kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hii ni sababu kubwa ya GIGY Money pia kuachana na masuala ya kudanga. Je, kuhusiana na hili alisema GIGY Money ya kwamba katika mziki amevamia na alitamani sana kuwa mwanasheria, we unahisi kule pangemfaa ama hapa ndipo panapomfaa zaidi? Drop your comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote ambazo zinatoka sehemu yoyote ile hapa hapa ndani ya Dibash TV. Keep watching Dibash TV.